Basi kama nilivyozungumza jana, hebu na tuweni makini, tuwaazime viongozi wetu masikio, hasa yale ya nyoyoni, na Mwenyezi Mungu aturuzuku kuhifadhi na kutumia. Leo tunaanza na Sheikh Yusufu. Akhi, fatafadhal mashkura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ahadana lihadha wassalatu wassalamu ala rasulil karim Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Allahumma ja'alna minal mukhlisin washrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu katika dini, ndugu zangu wote mliohudhuria katika hadhara hii, hadhara ambayo malengo makubwa ni kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pia kufahamishana masala mbalimbali kuhusiana na dini. Miaka miwili hivi imepita, Umoja wa Ulaya, na tunaposema Umoja wa Ulaya maana yake ni jumuiya kubwa sana, ni umoja mkubwa katika huu ulimwengu ambapo sehemu kubwa ya nchi za Ulaya zimeungana pamoja, kama ilivyo nchi za Amerika zimeungana pamoja kutengeneza Umoja wa Amerika, basi na watu wa Ulaya wana umoja unaoitwa Umoja wa Ulaya. Hawa wenye kutengeneza Umoja wa Ulaya ni watu wenye heshima kubwa katika ulimwengu wa kisekula, na pia wanaotengeneza Umoja wa Amerika ni watu wenye heshima kubwa katika huu ulimwengu. Na hivi ndio vyombo viwili vikubwa vinavyoendesha ulimwengu wetu. Baada ya taarifu hii ni kwamba Umoja wa Ulaya katika moja ya maamuzi makubwa walioyafanya ni pamoja na maamuzi yanayoihusu Quran na bila shaka yanayohusu watu wa Quran. Na maamuzi hayo wametenga dola zaidi ya bilioni 10 za Kimarekani. Utengaji wa dola zote hizo na pesa zote hizo ni kutafiti kwa nini Quran, maneno haya ya Quran yana athari kubwa zaidi kwa mwanadamu na hasa kwa watu wa Ulaya kuliko maneno mengine yoyote. Jambo hili kwa sura nyingine kwa Waislamu wala hawakukusudia kupiga vita Uislamu, lakini jambo lingine kwa Upande mwingine kwa sisi Waislamu ni jambo la da'wa, ni da'wa kwa maana ni ujumbe kwa kila Muislamu kwamba ana bahati kubwa ya kuwa Muislamu, na bahati hiyo ni kuwa kitabu chake ni Qur'an. Kwa sababu watu hawa wenye wanaonekana katika ulimwengu ni watu ambao wenye kutafakari sana. Wameitafakari Qur'ani kwa kiasi hicho, wakaona ni kitabu ambacho maneno yake yana athari kubwa sana kwa mwanadamu, haswa kwa watu wa Ulaya. Sasa somo langu liko hapa. Kwa nini Qur'ani inawaathiri watu wa Ulaya? Labda tuwasaidie kwa hili. Moja ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na maneno ya Mwenyezi Mungu yamekamilika. Watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddila likalimatihi, kwamba limetimia neno la Mola wako sidqan wa adla, kwa ukweli na kwa uadilifu. Unajua tabia ya ukweli huwa inafunika uongo, na mkweli huwa anazingatiwa kuliko muongo. Ni kaida ya binadamu yoyote, anayefuata dini na asiyefuata dini atapendwa, atampenda zaidi mtu mkweli kuliko mtu muongo. Ndivyo sivyo? Ataathirika na mtu mkweli kuliko mtu muongo. Ndio sababu watu wa Makka, pamoja na kwamba walikuwa na abudu masanamu, waliathirika sana na Mtume Muhammad kabla ya kupewa utume. Ikawa kila mtu wa Makka anakwenda kuhifadhi mali zake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini wameathirika? Mtume alikuwa ni mkweli. Kwa hiyo Qur'an, kwa sababu ni maneno Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema yametimia kwa ukweli, sio kwa ukweli tu, na uadilifu. Hii ni moja ya sababu ya kuathiri nyoyo za kila muungwana, na hata asiyekuwa muungwana hataathirika. Lakini sababu ya pili, dhalika alkitabu la raiba fihi, hiki kitabu cha Qur'an hakina shaka ndani yake. Nilisoma kitabu kimoja kinachoitwa Ijazu Sarfiyi fil Qur'an, nikakuta wanaichambua hii aya dhalika alkitabu la raiba fihi. Mwandishi anauliza, anasema kwa nini asiseme dhalika alkitab la shakka fihi, aseme la raiba fihi, hiki kitabu hakina shaka ndani yake. Pia angesema la shakka fihi, maana yake ingekuwa hiyo hiyo, hakina shaka ndani yake. Lakini anasema neno shaka lina pande mbili, mtu anakuwa na pande mbili, kwamba kweli au si kweli. Lakini raiba ni kwamba hakuna shaka hata kidogo. Ingetumia shaka ingekuwa Qur'ani na mashaka kiasi. Qur'ani haina mashaka. Alafu Qur'ani ikipimwa, sababu nyingine ya kuathirika watu wa Ulaya, Kila aliyejaribu kuisoma Quran, ile Qurani ilimbadilisha. Mfano mzuri nitakupeni ambao tumeshawahi kuzungumza hata hapa, lakini kwa munasaba wa darasa ya leo tuzungumza tena. Mwaka 1988 katika mji wa Dammamu, Saudi Arabia, kulikutana wataalamu wa ulimwengu mzima, lakini wa fani ya sayansi. Na ule mkutano haukuwa mkutano wa kidini, lakini wakapelekewa dokezo waiangalie sura 23 aya ya 14 katika tafiti zao. Ile sura aya zote zile zinaelezea mwanadamu anavyoumbika katika tumbo la mama, kutoka kwenye levo ya kuwa ni majimaji, kuwa mdudu sperm, mpaka kuwa mwanadamu kamili, mpaka unafika pale fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Mwenyezi Mungu mbora zaidi wa watengenezaji. Alipopelekewa profesa anayeshughulika na mambo hayo, ambaye ni profesa bingwa wa fani hiyo ya mwanadamu akiwa ndani ya tumbo la mama, alisoma zile aya zote. Swali la kwanza aliuliza, how possibly Muhammad known this? Aliweza vipi Muhammad kujua haya? Mashaka yake ni tayari ameshakubaliana na Quran, na hoja akaongeza akisema, while scientists have only known this in few past years ago by using advanced equipments and highly technological methods. Wakati watu wa sayansi wamejua haya juzi juzi, kwa kutumia teknolojia ya juu na vifaa vya juu sana vya kisayansi. Sasa hoja aliyoiweka, kaifa alima hadha Muhammadun, Muhammad kajuaje haya? Mwisho huyu profesa ambaye namtolea mfano alisilimu. Kusilimu kwa profesa huyu ambaye ulimwengu wakati huo kama vile unamuita ni prophet of embryology, yani ndiye mtume, walikuwa wanadai kama ndiye mtume aliyetumwa kuhusiana na elimu ya mambo yanayohusiana na mwanadamu akiwa katika tumbo la mama. Hakuna duniani alionekana anajua kuliko yeye. Yeye katika kikao kile akakigeuza kuwa ni kikao cha Kiislamu. Akasema maneno haya, I have a great pleasure to clarify the statements of the Quran about human developments. It's clear to me that these statements must have come to Muhammad from God. This proves to me that Muhammad is a real message of God. Anasema maneno hayo kwamba leo nina furaha kubwa kuthibitisha na kuweka wazi maneno ya Quran, maneno ya Quran yanayohusiana na makuzi ya mwanadamu akiwa katika tumbo la mama. Asema ni dhahiri, ni ushahidi uliokuwa wazi kwangu mimi kwamba haya maneno ni lazima yametoka kwa Mwenyezi Mungu kuja kwa Muhammad. Kwangu mimi nanithibitishia kwamba Muhammad ni lazima huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Unajua mtu huyo alichokitazama ni dalalatul aqliya. Watu wa mantiki mnajua kwamba kuna dalalatul wadhiya, dalalatul tabiiya na dalalatul aqliya. Dalili ya kiakili iliyompelekea ni kwamba sisi watu wa sayansi haya tumeanza kuyajua baada ya mwaka 1677. Wakati huo Muhammad hayupo duniani, amekufa. Wakati huo Quran haiteremki tena. Sasa Muhammad anajuaje kitu ambacho kinahitaji mashine, kinahitaji microscopic? Kwa nini mwaka 1677 ndio mwaka uliogunduliwa darubini? Na bila darubini huwezi kusoma makuzi ya mtoto akiwa ndani ya tumbo la mama. Sasa kaifa alima hadha Muhammad? Muhammad kajuaje haya? Hili lilimpelekea profesa huyu kutamka shahada, kwa maana alipokiri kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, rafiki yake sasa ambaye ni profesa naye wa mambo ya embryology, fani hiyo, akauliza, does this professor you accept the Quran is the word of God? Ina maana leo profesa wewe unakubali kwamba hii Quran ni neno la Mwenyezi Mungu? Akasema, I find no difficulty in accepting this. Sioni tabu mimi kukubali hili. And from today I'm saying la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Hili kwa watu wa Ulaya wafahamu kwamba hakuna haja ya kutenga dola zote hizo. Watu hawa wana status, wana heshima kubwa katika nchi za Ulaya, nchi za Amerika. Kukubali watu kama hawa na ulimwengu wa Kiulaya ukajua kwamba profesa wa fani ile ameikubali Quran ambayo ilikuwa kabla ya fani yake kuzaliwa, lazima watu waathirike na Quran. Kwa ni vile watu kuikubali Quran, watu wenye hadhi katika huu ulimwengu wa kisekula, tena watu ambao sio Waislamu, lakini ndio kazi na ndio ahadi ya Quran. Quran yenyewe imeshasema haya, sanurihim ayatina fil afaq, lakini wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu lahaqqu min rabbihim, kwamba hakika tutawaonyesha aya zetu hizi fil afaki, katika pande zote za ulimwengu, fi kulli ufuqin, na ndani ya nafsi zao, tena mpaka iwabainikie wao kwamba hii Quran, huyu mtume, huu Uislamu ni haki kutoka kwa Mola wao. Juzi siku 4-3 hivi Morogoro, kuna mtu kachoma Quran, kapasua pasua Quran, kaichana chana kwa hasira yake Quran. Mtu wa namna ile anapoichana Qurani, Peleka hoja kwenye jamii kwamba Qur'ani ni nini, hasa katika ulimwengu huu wenye kutiiwa. Ulimwengu wa sayansi na teknolojia umetangulizwa mbele kuliko chochote katika huu ulimwengu. Hata watu wanaisoma Qur'an sehemu kubwa wametanguliza ulimwengu wa sayansi na teknolojia kuliko Qur'ani yenyewe. Kwa nini wanaona kwamba sayansi ina matokeo? Hata Qur'an ukiwa na masharti yake, ukamfuata mtume kikweli na ukaifuata Qur'ani kikweli, utaona matokeo makubwa sana. Hatuoni matokeo kwa sababu nuru ya Qur'an inakataa kuingia ndani ya nyoyo zetu. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya nyoyo zetu kuna uchafu na Qur'ani haikai pamoja na uchafu. Lakini nyoyo zikisafishika vizuri, Qur'ani utaona matokeo makubwa tu ya Qur'an kuliko hata sayansi na teknolojia. Kwa hiyo Umoja wa Ulaya unavotenga pesa kiasi hicho, tunawapongeza kwa sababu wametumia akili, kwamba na mtu mwenye akili lazima atafute sababu, ndivyo sivyo? Na sijui kama ametumia akili au ametumia maarifa, kwa sababu akili kwa sisi Waislamu, mwenye akili ni yule anayefuata sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndo mwenye akili, haongozwi na matamanio ya nafsi. Mwisho katika mada hii niliona tunitoe jawabu kwamba kwa nini Qur'ani inaathiri. Hawa walioathirika na Qur'ani ni wengi sana, lakini maneno yenyewe ya Qur'an huendi mbali, unaathirika tu ukiyasoma. Tena kuna aya unaweza ukakutana nazo ukadhani hazina ujumbe, lakini hamna aya ya Qur'an ambayo haina ujumbe wa ajabu kwa mwanadamu. Labda tuangalie kwa Ashabul Kahfi. Qur'an inasema ikielezea namna walivyokuwa wanaonekana ndani ya pango, watahsabuhum aiqadhan wa hum ruqudun, lakini wanuqallibuhum dhata alyamin wa dhata alshimal. Labda mpaka hapo Qur'an inaonyesha, inatueleza kwamba walikuwa na muonekano gani wakiwa ndani ya pango. Ashabul Kahf ni watu walioingia ndani ya pango wakalala, wakapatwa na usingizi bila kuamka kwa muda wa miaka 300, wazdadu 9, na wakazidisha na 9. Watu wa tafsiri wameenda kwa kila namna, lakini wewe sema tu wamelala zaidi ya miaka 300. Hata angelala zaidi ya mwaka mmoja tu, mtu kalala zaidi ya mwaka mmoja pia si ajabu eh? Ni ajabu kubwa, ndivyo sivyo? Sasa wamelala zaidi ya miaka 300. Sasa labda tuulizane mimi na wewe, watahsabuhum aiqadhan wa hum ruqudun, utawadhania wamelala, utawadhania wako macho na hali ya kuwa wao wamelala. Katika hili neno wanuqallibuhum dhata alyamin wa dhata shimal, tunawageuza upande wa kulia na upande wa kushoto. Basi ukishasoma hapo unaendelea kupita hapo. Sasa Qur'ani inatufundisha nini sisi labda watu wa huku? Ndio Qur'ani imekupa ujumbe gani kwenye maisha yako ya kila siku? Upo ujumbe hapo, ujumbe uliokuwepo katika kugeuzwa upande wa kulia na upande wa kushoto. Ujumbe wenyewe upelekee kwa mgonjwa. Mathalan, kawaida mgonjwa ambaye anayelala upande mmoja kwa muda mrefu Huwa anatokewa na nini? Atoka madonda mpaka anaoza. Sawa? Yale madonda yanaitwa bed sores au pressure sores. Kuna kitabu chake maalum kinachoitwa Treatment of Pressure Sores, kingine Treatment of Bed Sores, kutibu, namna ya kutibu yale madonda na namna pia ya kuzuia yale madonda yasiwepo. Katika kitabu hicho anasema mgonjwa, mtu anayelala upande mmoja hawezi kujigeuza huku wala huku, anahitajika ageuzwe zaidi ya mara 15. Kila wakati mgeuze hivi, mgeuze hivi, mgeuze hivi mgonjwa. Usiwe kazi yako wewe uko na mgonjwa unamtazama tu. Kazi ya kuuguza mojawapo, kama hawezi kugeuka awe anageuzwa geuzwa huku na huku, vinginevyo atatoka pale ubavu wote umeoza, ataanza magonjwa mengine. Sasa kama hivyo ni mgonjwa tu wa wiki, wa mwezi mmoja, miezi miwili, miezi 6, anatakiwa kufanywa hivyo. Je, aliyelala ubavu mmoja miaka 300 siangeoza akawa hafai kabisa? Kwa hiyo ujumbe pale uko ujumbe wa aina nyingi, lakini ukitaka ujumbe upande wa udaktari pale Suratul Kahfi, kwa suala la Sahabul Kahfi linatufundisha namna ya kukaa, namna ya kuwasaidia watu ambao hawawezi kugeuka upande mmoja, wanalalia upande huo huo. Kwa nini inatokea hivyo? Ni blood vessels zinapata kitu kinachoitwa constrictions. Ina mishipa ya damu inajibana mpaka hewa inakuwa haiwezi kupenya vizuri, oxygen haiwezi hewa ya oxygen haiwezi kapenya na damu haipiti vizuri. Matokeo yake mgonjwa anaoza. Vitu kama hivi unavyoviona vidogo vidogo ndani ya Quran, kwa mtu ambaye ndio fani yake kasomea katika dunia na ni profesa kwa fani hiyo, lazima ishangae Qur'ani, ndivyo sivyo? Au angalia, qul a'udhu birabbil falaq, sema najilinda kwa Bwana wa asubuhi. Sasa hapo ujumbe ni nini? Sitasema mbona Qur'ani tusoma tu haina ujumbe. Ina ujumbe, we hujauona tu. Falaq wenyewe wanasema ni mwangaza katika miangaza 70 ya jua. Jua hivi unavyoliona lina kitu kinachoitwa miale na kuna kitu kinachoitwa miangaza. Vitu viwili tofauti. Jua la asubuhi pale linapoanza kuchomoza mpaka linafika ule wakati wa dhuha, saa 4:15, saa ngapi ile, limebeba katikati yake miangaza 70. Moja katika mwangaza huo unaitwa falaq. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anataka tumtake hifadha yeye ambaye ni Bwana wa falaq. Mwangaza ule wa falaq, kazi zake ni nini? Moja ya kazi zake ni kwamba ni kutengeneza mifupa. Wewe una mifupa? Wajua hiyo mifupa imeota, imejitokeza ndani ya mwili wako kwenye wiki ya 6 ya ujauzito. Wote tumepita kwenye matumbo ya mama, ndivyo sivyo? Na wala sio aibu. Wote tumepita kwenye matumbo ya mama. Tulipofika wiki ya 6, kuanzia wiki ya 6 ile Mifupa ndio imeanza kutengenezwa ndani ya tumbo la mama. Lakini ile mifupa isingewezekana kama kusingekuwa na mwangaza wa falak. Na ule mwangaza wa falak ndio ambao unaokufanya basi moja ya faida yake kwako ni hili umbile uliokuwa nalo. Maana bila mifupa sura yako isingeonekana hivi, ungeonekana kama nyoka mathalan. Au unaonaje kwamba uso usingekuwa na mfupa hata mmoja, sura yako ingekuwaje? Huku tu kwenye kiwiliwili ndio una mifupa, lakini uso hauna mfupa hata huu. Huu mfupa ndio frame, ni frame uliowekewa ya mchoro kwamba wewe uwe fulani. Mungu akakuwekea frame, katika ile frame akakubandika matope. Matope hayo ndio hizo nyama, ukaonekana kama hivyo, kama mtu anakuja anang'oa nyama moja baada ya nyingine kwenye uso wako, utaona mifupa namna ilivyojitokeza hivi. Ndio maana fuvu la kichwa unavyoliona vile ndio mifupa ilivyopangiliwa. Hizi nyama ni stara tu, Mungu amekupa stara ili na wewe ujidai, lakini katika kujidai kwako mbona unamuasi? Ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayi suratin ma shaa. Allahu akbar! Kwa sura aliyoitaka Mwenyezi Mungu ndio amekupandikiza sura hiyo, na sura hiyo uzuri wake inakuwa ni sura yako peke yako. Miguu, umrefu, umfupi, jua ni mifupa, lakini ni msaada wa falaq. Qul a'udhu. Ule mwangaza wa asubuhi pia, moja ya sababu yake kubwa inasababisha upumuaji. Upumuaji pia ni mwangaza wa falaq. Atanasul, kuzaana kwa upande wa wanawake ni falaq, mwangaza wa asubuhi. Akili inaanza kutengenezwa ya mwanadamu kwa kutumia mwangaza wa falaq. Lakini falaq pia maana yake ni shimo katika mashimo ya Jahannam. Na baadhi ya wafasiri wanasema inakadiriwa watu wataingia katika shimo la falaki wakati wa asubuhi. Wakati wetu wa asubuhi, yakadiriwa wakati wa asubuhi wetu. Maana sio asubuhi ya akhera ikoje, lakini kwa makadirio ya wakati wetu. Kwa unaona ni ujumbe mpana, lakini Mwenyezi Mungu asema tu falak. Na ule mwangaza wa falak ndio haya mashamba unaona mimea inaota. Bila mwangaza ule mmea hauwezi ukaota kutoka ardhini. Ili mmea wote unahitaji mwangaza, unahitaji hewa, unahitaji maji. Mwangaza unaohitajika ni falak. Mbegu ichipue. Ndio maana Mwenyezi Mungu asema inna Allaha faliqul habbi wan nawa, hakika Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kupasua mbegu hizi, kuzipasua mbegu laini na mbegu ngumu, tumba tumba hizi na mbegu ngumu. Lakini kwa nini asiseme inna Allaha shaqun habbin shaqu habbin wan shaqu habbin wan nawa? Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kupasua. Kwa neno shaku haliendani na falak, lingekosa kuendana na ule mwangaza wa falak. Qur'ani kwa hali zote hizo